Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Friday, Ijumaa hii hapa nzuri, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tarehe ni 15 mwezi huu hapa wakuu mwezi huu hapa watatu. Karibu sana mpenzi mtazamaji katika vichwa vyetu vya habari hivi hapa navyokusogezea kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako hii hapa nzuri kabisa mpenzi mtazamaji na kama kawaida mimi huwa sipotezi muda nianza kuletea tu vichwa hivi hapa vya habari na naanza na magazeti ya michezo pamoja na udaku ndio yanakuwa yako juu hapa, na maliza chapo pia naingia katika magazeti ya Head News. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida leo Ijumaa, basi nadhani gazeti la kwanza hapa itakuwa ni Ijumaa. Mpenzi mtazamaji, Ijumaa wenyewe wanasema kwamba wanakuambia Nandy ashtua ahama nyumba kimya kimya, anakwambia he, wapiga kula washtuka na Sali kuvuliwa ubunge. Pia anakwambia Zari noma anunua gari la kifahari duniani, anakwambia ni ndege inayotembea ardhini, thamani yake usipime. Anakwambia katika ukurasa wake wa nyuma kwamba Ronaldo Juventus wamenisajili kwa kazi hii. Pia anakwambia Simba pamoja na AS Vita ni vita ya bilioni 1.5. Emery anza kuitabiria Arsenal. Katika gazeti la Mwana Sport wanakwambia Okwi abebeshwa zigo zito Msimbazi, vigogo Yanga washtuka, Tishishimbi atoroshwa usiku Simba. Wanakwambia mastaa wamwagiwa mamilioni. Pia anakwambia Kibadeni kumbe sio uwanjani tu hata nje anatisha. Pia anakwambia he, Ndemla siku zake zahesabika Jangwani. Anakwambia kwisha hadi Messi kakubali kuema vitu ya Ronaldo. Katika ukurasa wa nyuma hapa wanakwambia usiyempenda huyo amekuja kama kawaida. Gazeti la Bingwa wanakwambia Barca ndio bingwa UEFA. Wanakwambia Man United ya mponza Neymar Ulaya. Anakwambia Aussems Fantastic atinga taifa usiku kama ninja. Anakwambia walinzi wapigwa Butoa atamba na AS Vita Krishney. Anakwambia AS Vita noma ya shusha kontena la jezi. Anakwambia Yanga njaa kwisha. Anakwambia mashabiki waishio ughaibuni wacharuka kuichangia timu yao, wasema wamechoka kubezwa na Simba, dola zazidi kumiminika, wazee Simba waingia msituni. Pia nakwambia Zahera apangua hujuma. Haya, hapa nakwambia mama wa Sen azuia mazungumzo ya mkataba. Anakwambia Mourinho apotezea kutoswa Real Madrid. Pia anakwambia Manchester United ya mponza Neymar. Anakwambia umeipata hii. Timu za EPL zatajwa kuitabiria Barcelona ubingwa wa UEFA. Tuende katika gazeti la Nipashe hili hapa, nakwambia askari polisi afia baa akiwa amelewa chakari. Pia nakwambia spika afunguka kufyeka mshahara posho za Lissu. Anakwambia mabilioni yaokolewa matibabu ya figo nje. Pia anakwambia Mbowe wenzake wasomewa upya mashtaka. Anakwambia Joshua Nassari apoteza ubunge. DPP awombua polisi asimulia walivyombambika mfanyabiashara kesi ya mauaji baada ya kupokea fedha zake. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Yanga Lipuli itakufa hivi hivi, atashuka Samora bila ya Ajibu pamoja na Dante Di Juma awapeleka Simba robo fainali. Twende katika habari leo ukurasa wa mbele kabisa hapo nakwambia Joshua Nassari apoteza ubunge Arumeru Mashariki, anakwambia aliyebambikizwa kesi ya mauaji aokolewa na JPM. Waziri atishia kufuta wakala wa chakula. Pia nakwambia mabasi mwendo kasi sasa kala moto. Zahera ametangaza vita, ukurasa wa 24 unaweza kuikuta hii hapo habari. Kwa nyuma nakwambia rekodi kibao ligi ya mabingwa Ulaya, Zahera atangaza vita, Julio Matola waitahadharisha Simba. Katika ukurasa wa mbele gazeti la Uhuru nakwambia si mchezo kinana kina mama wa Dar es Salaam milioni 1.5 wanatarajia kushika ujauzito kabla ya kufika mwisho wa mwaka. Pia nakwambia kitabu kimbilio la wanyonge, JPM wa mwokoa aliyebambikizwa kesi ya mauaji, sababu saba mataifa ya Ulaya kumwaga mabilioni Tanzania, baadhi kama Ireland, Uingereza wamwaga fedha nyingi kuliko ahadi zao. Kia anakwambia kisa Joshua Nassari kuvuliwa ubunge. Anakwambia Lukuvi awatangazia kiama.
Maafisa ardhi wanaoficha mafaili ya watu. Uhuru wanakwambia aibu yao AS Vita FC, Solskjaer kumtuliza Pogba. Pia nakwambia sarakasi uchaguzi Yanga zaendelea, wanadhani kutoa tamko leo, wanachama kutoa tamko leo. Anakwambia kesi ya Wambule yapigwa kalenda. Mtanzania hapo anakwambia kodi magorofa ya vijijini ni 20,000. England waweka historia ligi ya mabingwa. Anakwambia Maalim Seif apiga hodi ACT Wazalendo, Nassari avuliwa bunge akiwa kazini. Spika asema kuhudhuria mikutano ya bunge mitatu mfululizo, yeye adai alikuwa akimuuguza mkewe, alitoa taarifa bungeni. Dawa za mitishamba chanzo cha ugonjwa wa figo. Haya, wanakwambia kina Mbowe wasomewa upya mashtaka. Aha. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Kelly hakutaka kumwita mwanaye Mtori. Haya, wanakwambia Ubutu mastraika wa AS Vita ugenini kuibeba Simba kesho. Sauti ya watu Tanzania Daima anayemwambia anayempa jeuri Mwinyi Zahera Yanga hadharani. Haya, Tanzania Daima hapo pia anakwambia polisi akutwa baa amekufa. Anakwambia alia kuondolewa kizazi bila ridhaa. Anakwambia siri ya ushindi Yanga ni hii hapa. Wanakwambia Lissu mwenye mateso mapya. Anakwambia akusudia kumshtaki Spika Ndugai katibu wa bunge Kigaigai. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakwambia Joshua Nassari avuliwa ubunge akitekeleza majukumu. Mbowe Matiko kila kitu hadharani leo. Kesi yao yapewa hakimu mwingine. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Mona Lisa ala shavu lingine, siri ya ushindi Yanga ni hii hapa. Pia anakwambia Simba hakuna kulala, Makamba kuongoza mashabiki 60,000 mazoezi ya AS Vita, ulinzi utakuwa ni mkali. Anakwambia timu ya judo Zanzibar yatakiwa kufanya kweli Afrika Mashariki. Wanakwambia homa pambano la Lipuli, Yanga ya panda Iringa. Haya, gazeti la Mwananchi wanakwambia majibu sahihi ya ugonjwa wa uti si chini ya siku 2. Anakwambia mbunge Chadema ang'olewa. Anakwambia Spika Ndugai amvua ubunge kwa utoro. Mwenyewe ajieleza, asema atachukua hatua. NEC asema uchaguzi mdogo utafanyika. Haya, hapa wanakwambia Simba itapenya hapa kwa AS Vita. Pia anakwambia Lipumba awashtukia Chadema, Maalim Seif na Lowassa. Anakuambia matumaini mapya kwa aliyepofushwa macho Kibiti. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakuambia Simba itapenya hapa kwa AS Vita. Pia anakuambia Liverpool Man United zafanya maajabu Ulaya, Serengeti kupewa makali na Qatar. Sawa, tuende katika gazeti la Jiji hili hapa, wanakuambia mbunge Chadema anyang'anya jimbo. Huyu ni Nassari. Wanakuambia waziri Hasunga aagiza NRF kununua tani 500,000 za mahindi. Pia nakwambia dakika 90 za kufa au kupona Dar es Salaam. Kwa chini hapa wanakuambia ATCL yatoa hofu wa Tanzania kuhusu ubora wa ndege zake za Boeing. Pia nakwambia mbinu chafu yatumika kwenye magari ya IT. Ukurasa wa nyuma nakwambia dakika 90 za kufa na kupona da. Hiyo ni AS Vita, mpenzi mtazamaji. Pamoja na Simba wanakuambia Vita wafumua kikosi kuichanganya Simba. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hii hapa Ijumaa njema kabisa tarehe 15 mwezi huu hapa wa 3 mwaka 2019. Tukutane kesho mapema tena hapa hapa. Kama huja Subscribe channel yako hii hapo, basi fanya hivyo. Kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ile hapo neno jekundu na unakuwa tayari kushajiunga na hii hapa channel. Unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakia siku njema na asante sana kuwa na mimi muda wote huwa hapa. Tukutane kesho